Nasikia kuna wengine walikuwa wanatupa leaflets huku sijui nini. Ati kusema Wakalenjin vale deputy president hakufanya hii, hakufanya pile vile. Nataka kusema namna hii. Ke Deputy President William Ruto sio deputy president ya Kalenjin. Ni deputy president ya Kenya. He serves the Republic of Kenya. Na hii Kenya yetu kila mtu ako na equal opportunity. Na kama mtu amemaliza kazi yake, mwingine atachaguliwa. Sisi kama viongozi tunataka kung'ang'ania mambo ya merit, kuhakikisha kwamba kila Mkenya atapata. There will be regional and ethnic balance, fine, but merit becomes the first objective. Wale wanatembeza propaganda ati William Ruto hajafanya yeye, hajafanya vile, yeye aombi kazi ya MCA, aombi kazi ya governor ya Elgeyo Marakwet. Yeye anaunganisha Wakenya wote katika ile ujumbe yetu ya kusema na kutenda, na ya kwamba sisi Wakenya wote tuko pamoja. Kwa hivyo wale wanataka kuturudisha tufanye debate ya village, ati village versus village hiyo ingine, we want to tell them that this is a united republic and we want the president and the deputy to focus on uniting the people of Kenya, not only focusing on their regions. And a discussion that reduces the president to his tribe, that reduces the deputy president to his tribe, is not a national discussion. That is a discussion, that is a bait that is being thrown on the deputy president so that he can convert himself from being a national leader to being a regional or a village leader. And that is not what we are up to. Asanteni. Mimi nakuja kuulizwa yangu inawekwa hapo, nikipita mtihani naongezewa ama namna gani? Lakini mtu mwenye alikula pesa ya raia atakwenda nyumbani jameni, this time round. Hakuna kudanganyana. Saa 6 magenye kuita saa 6 moja saa 4. Taki hiyo mchezo. We'll be facing every individual because we are not going to fear anybody. We are not going to fear anybody. The day when it comes for accountability, mtu atawekwa meza, achinjwe mbele ya raia, ionekane roho yake ni safi ama amekula vitu ya raia. We fear nobody and we fear nothing and we don't fear accountability.